Ya kitaifa katika Ikulu ya Nairobi kwa mara ya kwanza hadharani tangu uchaguzi mkuu wa mwaka jana kukamilika. Kuwepo kwa Odinga alionekana mwingi wa tabasamu kukizua maswali katika mitandao iwapo ni ishara ya moshi mweupe kwenye mazungumzo ya maridhiano yanayoendelea katika ukumbi wa Bomas. Apollo Kamau anatuarifu mengi zaidi.
Kuwepo kwa kinara wa Azimio Raila Odinga katika Ikulu wakati wa karamu ya kitaifa kwa heshima ya Mfalme wa Uingereza Charles wa Tatu kuliibua maswali hasa katika mitandao ya jamii, kwani ilikuwa ni mara ya kwanza hadharani Odinga kufika Ikulu baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Wandani wa kiongozi huyo wa upinzani wakisema mwaliko wa Odinga ulitoka kwa ubalozi wa Uingereza huku nchini, huku kinara mwenza wa Azimio Kalonzo Musyoka akisema kufika kwake Odinga ni mwaliko tu na sio siasa au kuhusu mazungumzo yanayoendelea Bomas.
I can tell you some of us are on a standing list because of the previous offices we held, right? That we would be invited in the event of an important state guest like His Majesty King Charles III. So it should not be seen beyond that.
Lakini siasa zilisheheni wakati wa karamu hiyo baada ya Rais Ruto kuzungumzia siasa za ubabe wa kimaeneo hapa nchini.
And there is a vicious contest for this kingpin position, which literally amounts to not so much. But this week, all contests about kingpins have been suspended because the king himself is in town.
Katika mazungumzo ya Bomas, Azimio na Kenya Kwanza waliahirisha kikao cha siku ya Jumatano baada ya maafisa wa idara ya ujenzi wa nyumba kukosa kufika kutoa maoni yao kuhusu ushuru wa nyumba ambao Azimio wanapinga.
By Thursday, we shall now review and consider as a committee all the proposals that will have come to us from all the experts, and thereafter retreat to do the final report. And as His Excellency has said, on or before the 22nd, we expect to give the final report to the principals and also table our report before Parliament, both houses.
Apollo Kamau, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Apollo Kamau. Kwingineko ni kwamba